Kuna klipu moja nimeona imeenea sana, watu wengi wamenitumia. Bwana mmoja hapa inaandikwa Ustadh Jaafar Sagaf. Bwana azungumza maneno ya hatari sana, kuwa bid'a zaweza kukutia peponi. Sasa mimi sitaki nizungumze mimi, ngoja niwaekee msikie. Asema hivyo.
Bid'a humtia mtu peponi. Ikiwa Saidna Bilal, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wa sallam alishangaa, alisikia nyayo za ziatu za Bilal peponi, akamuuliza Bilal, wafanya jambo gani ambalo limekufanya utangulie sauti yako na nyayo zako? Hadithi sahihi. Bilal akamwambia, sikumbuki isipokuwa mimi huswali rakaa mbili, huswali rakaa mbili kila nikitawadha. Bid'a. Mtume mwenyewe hayui. Jamaa utuambia sheria mpaka uambiwe na kala Allahu kala Rasulullah.
Msia Mtume mwenyewe hayui. Wajuaje hayui? Hajui. Asema huyu bwana kuwa bid'a zaweza kumtia mtu peponi. Kisha akastadili kuwa Bilal radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikia nyayo zake peponi. Akaja kumuuliza Bilal, kwani wewe wafanya nini? Nisikia nyayo zako peponi. Hii si hili pekee yake, kuna masahaba wengi. Sahaba nani, Ibn al-Harith, anamsahau jina lake, mmoja katika masahaba Mtume sallam alivyokwenda Isra al-Mi'raj alimsikia soma Qur'ani peponi. Bilal nyayo zake, na huyu amsikia soma Qur'ani peponi na yuko duniani. Pia akamuuliza, kwani wewe wafanya nini? Amali gani ambayo waitarajia zaidi? Akasema sina amali kubwa isipokuwa mimi ni mwema kwa mama yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kadhalikumul birr, hivyo ndio wema kwa mzazi kunavomnyanyua mtu daraja. Sasa kule kutojua Mtume sallallahu alaihi wasallam haimaanishi kuwa ile amali anayoifanya ni ya bid'a. Kule kutojua, kwa sababu Mtume sallam hajui ghaib. Kwa hivyo amuulize yule sahaba amali gani waifanya, sio kuwa ile anayoifanya yule sahaba ni bid'a. Kwa sababu hizi rakaa mbili anazungumza kuwa Bilal alikuwa akiswali baada ya kutawadha, yeye wasema huyu bwana kuwa hizi hazikuthubutu. Tuambiwa sisi dini qala Allahu qala rasuluhu. Ni kweli hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala yatoka kwa nani? Yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, qala Allahu qala rasuluhu. Wala kuna makosa mtu kukwambia hivyo, lakini tutakuthibitishia kuwa Bilal hakuzua kwa njia mbili. Lakini wacha amalize ili tusimdhulumu, wacha amalize kisha tutaeleza insha Allah.
Mtume mwenyewe hayui. Jamaa utuambia sheria mpaka uambiwe na kala Allahu kala Rasulullah. Lakini Bilali mbea bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atufahamisha dini msingi ni ibada. Ibada utaka kuiweka ikiwa imewekwa na Mungu na Mtume, haikuwekwa, madamu asili yake ni ibada, fanya na utaingia peponi. Maulidi ni kitu ambacho kitatia watu peponi.
Sikia maneno. Kwa natija ndio hiyo. Mwanzo kweli haikuthubutu kweli kuswali rakaa mbili baada ya wudhu. Haikuthubutu kweli. Pengine labda hakuona huyu mzee, hakuona. Maana azungumza maneno ya hatari sana. Asema ibada, wewe bora ufanye ibada tu. Ibada huwezi kuifanya kama ukufundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kufanya ibada yote. La sivyo hakuna faida yoyote ya kutumilizwa mitume wa Allah. Hakuna faida. Kwa sababu tuweza kumbe kumwabudu Allah bila ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna faida yoyote ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikiwa sisi tuweza kufanya ibada bila ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ametutumilizia huyu mtume ili kutufundisha sisi namna gani kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa huwezi kufanya ibada yote kufanya. Ngoja nikuulize swali Bwana Sagaf, si Jaafar, nikuulize swali. Kwa mfano mtu salatu dhuhuri akasema kuanzia leo na swali rakaa 5. Si ibada? Si lazima mtume na Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, si lazima. Kwa mimi na swali 5, Ukimwambia haifai bwana hii wajua, wewe untoa wapi haifai? Ameona alfajiri kwa sababu ya somo Qur'ani tusikia vizuri, basi tufanye ni nne, isomo juzu nzima. Wewe utaruka useme la, haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi kufundisha hivyo, ndiyo hivyo ibada lazima ufuate. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Lakini tuje hapa, je, ni kweli hazikuthubutu hizi rakaa mbili? Si kweli. Hadithi katika Sahih Muslim, قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من أحد يتوضأ فيحسن الوضوء ويصلي ركعتين يقبل بقلبه ووجهه عليهما إلا وجبت له الجنة. Na ndio maana Bilal akasikika nyayo zake wapi? Peponi. Sababu hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema hakuna yoyote atakayetawadha tena atawadhe kwa uzuri kisha aswali rakaa mbili, moyo wake ukiwa waelekea kwa Allah na uso wake, isipokuwa itawajibikia kwake yeye kuingia peponi. Mshaisikia hadithi kwa hisani zenu jamaa makhurafi, msitoe tena hiki kisa, sababu hadithi iko, tushawaelimisha sasa, tushawafundisha kuwa hadithi ipo. Sasa msikitoe tena kisa, maanake hii shubha ishakwisha wakati wake, watu washaelewa. Alafu tena katika Bukhari na Muslim hadithi ya Uthman bin Affan radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man tawadda nahwa wudu'i hadha thumma qama faraka'a rak'atayn la yuhaddithu fihima nafsahu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mwenye kutawadha mfano wa udhu wangu huu, aliofundisha udhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akasema kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Rasulullah sallallahu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mwenye kutawadha mfano wa udhu wangu huu kisha akasimama kusali rakaa mbili, hajizungumzii nafsi yake, yani mazungumzo ya kidunia na nini, isipokuwa atasamewa yaliyotangulia katika madhambi. Qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, al-Hafidh asema kueleza hii hadithi, asema fihi istihbabu salati rak'atayn aqiba al-wudhu. Hapa tupata faida ya kupendekezwa kuswali rakaa mbili baada ya udhu. Ha, Bilal anzua wapi? Mbona mwasingizia masahaba maneno ya uongo jamani? Sahaba azue. Ha, tuseme hatukuziona hizi hadithi. Mfano, wajua kuna sunnatun taqririya, kuwa Mtume sallallahu alayhi akimkiri yule sahaba katika jambo ni sunna, haitwi bid'a. Sasa itakuwa bid'a ya vipi? Mbona mwazugazuga jamaa zenu maskini hao hawajui? Kisha yote haya waje, kisha waje na natija kuwa anayefanya maulidi ataingia peponi. Wewe wajua unachokisoma? Kusema amali fulani yamuingiza mtu peponi, ona sahali wewe. Wewe mtume? Hii anaosema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajabat lahu aljanna illa wadakhala aljanna. Hiyo ni kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hutaona sahaba, wacha nini, sahaba yoyote hawezi kusema hivyo ikiwa kusikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twaja leo bwana twazua ibada kisha tuwaambia watu ukipiga maulidi utaingia peponi. Huendi peponi kwa kupiga maulidi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun ay mardudun ilayhi. Mwenye kufanya amali yoyote ambayo haiko katika jambo letu hili, katika dini yetu hii, fahuwa raddun. Haya ndio maneno ya Mtume sallam, simsikize huyo wadanganya. Fahuwa raddun, utaregeshewa mwenyewe, hana haja nayo Allah amali ambayo hakukufundisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana nafikiri kama sikukosea, jana nilisoma hapa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika silsila sahiha hadithi, ma baqiya shay'un yuqarribukum min aljannati wa yubaidu min an-nar illa waqad buyyina lakum, hakuna chochote kilichobakia kinachowakaribisheni nyinyi na pepo na kuwaekeni nyinyi mbali na moto isipokuwa mmebainishiwa.
Kila kitu mmebainishiwa, hamkuachiwa chochote isipokuwa mmebainishiwa. Waonaje wewe umeijua kheri ya kuwatia watu peponi ambayo hakuifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wewe waonaje wewe? Sasa nitakusomea maneno ya Imam Malik mazuri kabisa, yatia akilini ndugu yangu. Man ibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana ar-risala. Mwenye kuzua uzushi katika dini akauona ni mzuri, amedai kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika. Kuna mtu adai kama huyu. Huyu wadai wazi kwa hii atia watu peponi, wakati Mtume sallam hakuwafundisha masahaba wake. Waonaje wewe? Kumbe kuna maulidi yatia watu peponi, sisi tuambiwa kila kitu tumebainishiwa. Tusiamini haya maneno ya Mtume sallam, tusikilize huyu ambaye kumbe kuna amali ya kuwatia watu peponi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwabainishia masahaba wake wala hakuwabainishia umma wake. Tuje leo tupotee tuanze kukhtalifiana katika jambo latia watu peponi ama alitia watu peponi. Sijui mwafahamu. Sikutaka kumaliza mpaka mwisho, maana kule mwisho kuna maneno ya kishirki haswa. Hayo pengine wakati mwingine nitakuja kuyazungumza. Sasa hivi nataka mpaka hapa. Make mwisho akatawassal kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo nitakuja kuzungumza siku nyingine ikiwa Allah atanijalia. Lakini hapa hapa msiwadanganye watu bwana, msiwasemeze uongo na wala msiwasemeze uongo masahaba. Wallahi hakuna sahaba alizua bid'a hata mmoja. Vipi wazue bid'a wakati wamsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Asiniambie mtu hapa wawacha, achana nao, niachane nao, wamzungumza Bilal mubtadi', Bilal mubtadi' radhiyallahu anhu warda. Kisha sisi tuwanyamazia hao wazungumza uongo bwana, waita masahaba wafanye bid'a hawa, wanyamaziwe hao. Kisha klipu muikate muisambaze kila mahali. Tutadhihirisha uongo wenu kule mtaka kukua kwa uwezo wa Allah. Wa nas'alullah subhanahu wa ta'ala yuthabbitana ala hadha. Tumuomba sana Allah atupe thabat. La, kuna upotofu mwingine bwana, salala hivi hadithi iko wazi bwana, sunna Mtume Muhammad sallam, yani kule kumuuliza ndio hajui kuwa ile ibada hajawahi kuisikia Mtume Muhammad sallam. La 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 la. Hii ni dalili pia kwenu nyinyi, pateni faida. Manake nyinyi pia mwadai kwa Mtume Muhammad sallam ajua ghaib. Sasa hii ni katika dalili ya kwa Mtume sallam hajui ghaib. Hajui ghaib alayhi salatu wassalam. Ndio maana akaja kumuuliza Bilal, ni kama alivyomuuliza yule sahaba mwingine, nasikia sauti yako wasoma Qur'an peponi, kwani wafanya nini? Amwambia mimi mwema kwa mzazi. Kwa hivyo mbid'a kuwa mwema kwa mzazi wake, ilikuwa mbid'a siku zile. Kwani Allah hajasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana? Sasa hizi istidlali za ajabu ajabu za ajabu ajabu. Alafu narudia tena namalizia kwa hisani zenu. Shubha kama hizi tushazijibu, tafuteni nyingine sasa. Ikiwa shetani atawapa wahi mwingine, tafuteni huko huko, lakini hizi basi zishajulikana. Na hata watu wenzenu wakisikia maneno, wallahi waweza kusikia maneno yangu ukasema huu, lakini anazungumza kwa maneno makali. Wewe hujaangalia heshima ya sahaba Bilal ya akhi. Huyu mtu anazungumza mbele ya watu, wajua maana mtu kuzua bid'a wewe? Wajua hatari ya kuzua katika dini ya Allah. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Wao msingizia sahaba afanya jambo ambalo mwisho wake ni motoni, wal iyadhu billah. Hawezi sahaba kufanya hivyo. Do masahaba walikuwa mbali na mambo hayo, mbali kabisa. Radiyallahu anhum wa radha. Sallallahu an yuwaffiqana lima yuhibbu wa yarda wa yuthabbitana ala al-haqqi حتى نلقاه وهو راض عنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.